Sasa bwana, leo kwenye maabara hapa kitu ambacho nakuja kukujuza chafya. Unajua chafya bwana?
Chafya.
Hiyo hiyo. Sasa leo bwana, issue ni kwamba madaktari wanasema kwamba chafya inasababishwa na vitu vingi vingi ikiwemo na vijidudu, virusi au vumbi ambavyo vinakuwepo ndani ya mwili.
Hiyo hiyo.
Wakati mwingine hata mionzi yenye nguvu ya jua inaweza kusababisha kupiga chafya. Sasa kutokana na mambo haya
Ndio.
inashauriwa hivi, wakati wa kupiga chafya ni vizuri sana kuwa makini, kujilinda.
Ndio.
Ikiwezekana unahisi tu zile dalili za kupiga chafya, hakikisha unakuwa mbali kidogo na wenzako. Ikiwezekana tafuta leso, jizuie hapa maeneo ya usoni ili kuzuia au kuweka mambo sawa, kwa sababu chafya ya mtu inaweza kufika mita 8 au futi 26.
Wewe.
Vile vijidudu mara baada vile vijidudu vinakaa kwenye hewa au vinakaa angani kwa muda wa dakika kadhaa,
Kwa ile akipiga tu ile cha. Kwa hiyo vinaweza vikamwendea mtu mwingine.
vikaenda kusababisha shida.
Aha.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba
Au ukaweka hata kiwiko tu hivi ukazuia hiyo chafya.
Kuna wengine akipiga chafya anakuachia moja kwa moja, yaani mpaka wajihisi sijui nini tena, anakufesi, napata makasiriko.
Hicho Kiingereza hicho au Kiingereza
Hebu ongea kimbebele
Fanyaje?
fesi sura kukufesi.
kidogo kwenye hiyo chafya.
Ah, bwana wewe, mimi sielewi.
Jojo.
Yaani.
Bwana, kwenye maabara mimi nimemaliza hivyo.